KTN News.
Na ni afueni kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino baada ya mahakama kutupilia mbali kesi ya utumizi mbaya wa silaha kwenye tukio ambapo mcheza santuri Felix Orinda maarufu DJ Evolve alipigwa risasi shingoni. Haya yanajiri baada ya Evolve kutoa ushahidi wake mahakamani na vilevile kuomba mahakama kuondoa kesi hiyo. Kulingana na Jaji Bernard Ochoi, hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba Babu Owino ndiye aliyempiga risasi DJ Evolve. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameshusha pumzi baada ya kuwa huru kutokana na kesi iliyomwandama ya kumpiga risasi mcheza santuri Felix Orinda maarufu DJ Evolve. Kesi iliyomwandama akituhumiwa kumpiga risasi mcheza santuri huyo kwenye eneo moja la burudani hapa Nairobi. DJ Evolve alikuwa ametoa ushahidi akisema kuwa hakumuona mbunge huyo na bunduki. Akizungumza kupitia njia ya kimitandao kutoka kitandani mwake, Evolve alisema hajui kilichotokea kwani alijipata kwenye ambulensi. Hata hivyo, akielezea mahakama kuwa kweli alipigwa risasi na kujeruhiwa siku hiyo, ila hakujua ni kutokana na bunduki gani. Babu Owino hata hivyo alielezea kuwa amegharamika mamilioni ya pesa kwa matibabu ya DJ Evolve.
Paul Ongili Babu Owino was initially charged with the two, can stand, with the two counts. In count one, he had been charged with the offense of attempted murder contrary to section 220 of the Penal Code.
Akifutia mbali kesi hiyo iliyomwandama Babu Owino, hakimu Bernard Ochoi alisema kuwa upande wa mashtaka ulikosa ushahidi wa kutosha kwamba alihusika.
For the above stated reasons, the accused is found not guilty and is acquitted under section 215 CPC. And in conclusion, the court notes that this is a case of great public interest that may have gone wrong during investigations, and perhaps the DCI should consider such cases being investigated in future by senior experienced officers, at least in the rank of inspector of police and above.
Kanda ya CCTV kwenye mitandao baada ya kisa hicho pia ilitupiliwa mbali. Vilevile akiongeza kuwa wataalamu wa masuala ya risasi walisema kwenye ushahidi wake kuwa risasi na kibweta cha risasi kilichopatikana kwenye eneo hilo havikufanana kamwe.
There was a possibility of other firearms doing the same, and therefore could not conclusively find that the accused's gun was one that fired the recovered bullet head and the cartridge.
This judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go. That is how God wanted it to go. And I want to say that the day that I will be victorious is the day that I will see DJ Evolve walk, stand by my side. And I want to assure DJ Evolve and members of the public that I will walk by DJ Evolve's side.
Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Na bunge limeidhinisha